Mwekea Zana Coulibaly, nafasi kwa Simba. Kagere anapoteza nafasi Simba bado Madi
Timu ya Simba imeshindwa kuweka rekodi nyingine tena kupitia uwanja wake mkubwa wa Tanzania wa Taifa, ambapo Simba ilikuwa mwenyeji akimkaribisha mgeni rasmi wa klabu bingwa TP Mazembe. Simba ilionekana kutawala mchezo huo kwa asilimia 80 ya mchezo. Simba alionekana kutawala mchezo na alionekana kushambulia vikali lango la TP Mazembe. Tulipata kuona kuna baadhi ya hat-trick zilizopigwa na washambuliaji wakali wa Simba akiwemo Kagere, ambapo alijaribu kupiga hat-trick moja, lakini hat-trick hiyo haikuweza kuzaa matunda.
Zana anamwekea sasa Chama Clatous Chota, mwekea Zana Coulibaly, nafasi kwa Simba. Kagere anapoteza nafasi Simba bado
Klabu ya Simba ilijipanga vyema na kwenda mapumziko, lakini pia huku iliporejea mapumziko timu hizo, Simba ilionekana vikali kuendelea kukamia lango tena kwa mara nyingine tena lango la TP Mazembe. Tulipata kuona kuna baadhi ya matukio kadhaa ya wachezaji wawili kupatiwa kadi za njano. Mchezaji wa Simba Chama alikula kadi ya njano na mchezaji wa TP Mazembe alikula kadi ya njano baada ya kuunawa mpira kwenye eneo la hatari la boksi, ambapo Simba walifanikiwa kupata penalty na penalty hiyo ilipigwa na mmoja captain mkubwa wa timu hiyo ya Simba. John Bocco alipiga penalty hiyo, lakini pia penalty hiyo haikuzaa matunda.
penalty.
Namna gani John Raphael Bocco jinsi alivyokuwa amekaa, jinsi alivyokuwa amekaa, nilijua atapaisha tu.
Penalty hii ilikuwa ni moja ya kuweka historia kwenye uwanja wa Taifa na kuweka historia ya Simba kumfunga mbabe huyo wa klabu bingwa Afrika TP Mazembe kwenye uwanja wa Tanzania. Kwa mara ya kwanza Simba ingeandika rekodi nzuri kwenye uwanja wake wa nyumbani kumtwanga vilivyo mbabe huyo wa klabu bingwa Afrika TP Mazembe, lakini penalty hiyo haikuweza kuzaa matunda kupitia team captain wake John Bocco kupiga mpira mmoja wa hovyo kwenda nje. Kwa sasa Simba itahitajika kusuluhu ama kushinda watakaporudiana tena takriban wiki mbili zitakazofuata mbele kukutana jijini Lubumbashi nchini DRC Congo.
Namna gani John Raphael Bocco jinsi alivyokuwa amekaa.
Kwa kweli unaonaje juu ya penalty hii iliyopigwa na team captain wa Simba John Bocco kupiga penalty moja mbovu kubwa sana kupaisha mpira? So unaweza kutoa comment yako chini na description hapo chini kwenye uwanja wa comment kuniambia mawazo yako kwa wewe Simba leo kukosa ushindi kwenye uwanja wa nyumbani, kutokufanya vizuri, kushinda. Sasa Simba umesuluhu na wametoka sare ya 0-0 kutokufungana. Je, kwa kweli unaonaje juu ya penalty hii ya John Bocco na Simba kwa sasa performance yao of course imekuwa kubwa sana kwa timu yao hiyo, na of course kila mtu alikuwa akifahamu vyema kwamba Simba leo itaibuka na ushindi. So dondosha comment yako chini kwenye uwanja wa comment hapo chini, comment yako muhimu tutapita nayo. Unaweza kunifollow kwenye page zangu za Instagram. Instagram nasema kwa jina moja tu la GQTVonline, na Facebook pia nasema kwa jina moja la GQTVonline. Bana, so next time.